Na tukisalia huko pwani ni kwamba mchakato wa kuunganisha vijana na wazee ili kukuza utamaduni wa jamii za kaunti ya Kwale kwa minajili ya kujenga amani umeanzishwa katika eneo la Msambweni. Zoezi hilo linaloendeshwa na WeWorld linalenga kutoa mwelekeo kwa vijana ili kuwaepusha kujiunga na makundi yanayovuruga amani katika eneo hilo. Wakizungumza wakati wa kikao hicho, wazee wa kaya na viongozi mbalimbali walisema kwamba vijana wamekuwa wakiiga mitindo ya kigeni inayoleta madhara kwa jamii.
Watoto wameingia katika vikundi ambapo vikundi hivi vya radicalization ambapo wamekuwa wakidhuru wengine, vikundi hivi ambavyo vinaleta fujo. Kwa hivyo utamaduni unapozingatiwa, basi inamaanisha inaleta umoja zaidi. Kwa hivyo madhara makubwa yamekuwa utovu wa nidhamu na utovu wa amani ambao umetokea, umesababishwa na kutofuata utamaduni ambao unaostahili.
Hakuna sheria ama mwafaka ya kulinda hizi culture zetu ama huu utamaduni wetu. Kwa hiyo sisi kama bunge tuko tayari kimasuala ya kibajeti kukadiria kupatia department pesa zile ambazo wanahitaji ili tukaweze kukuza utamaduni. Vile vile tuko tayari kama bunge kutunga sheria ambazo zitakuwa zinalinda tamaduni zetu zile ambazo ni nzuri za kuweza kujiendeleza.
Kwa hivyo mi naomba hizi mila zidumishwe, na sisi wazee ambao tunaweza kufundisha haya maswala. Naona hata kwenye syllabus sasa hivi upande wa primary wameleta mambo na mila pia ziko ndani. Kwa hivyo tunataka tuwe tunahusishwa sana kwenye mambo kama haya ili kuwaelezea vijana wetu utamaduni, maana utamaduni ilikuwa ni sheria, ni kama vile Torati.
Na huku msimu wa upashaji tohara haswa kwa jamii